Lakini kulikuwa kuna uongozi hapa wa soko. Uongozi huu wa soko ulikuwa unaongozwa na mtu anaitwa Sionga Charles. Kulikuwepo na akina Ngogo, na kulikuwa kuna mtu mwingine pia anajiita Akayesu. Nitumie fursa hii kusema yafuatayo. Nimeuvunja uongozi wa soko huo unaoongozwa na Sionga kuanzia dakika ya leo, na kwamba wakipatikana wanaendelea kuwa ni viongozi itakuwa ni mali yangu na mali ya sheria. Kwa uongozi huo wa soko ambao ulikuwa unaongozwa na hao akina Bwana Songa, nimeuvunja leo na hauna mamlaka tena, na wakijichukulia mamlaka mkononi ninao. Nayasema haya kwa sababu kwa muda mrefu wametapeli watu. Tunaongea hiki, mimi nilisema ndio tujadiliane, wakaja pale ofisini. Walipokuja nikawaambia kodi tutalipa hivi, tutalipa hivi, wakaondoka. Walipoondoka wakaniandikia barua ya kunishtaki kwa waziri mkuu. Wakatuma barua na kwa waziri wa TAMISEMI kwamba mimi nanyanyasa watu. Nikasema hamnijui. Sasa nampigia simu waziri mkuu, nampigia simu waziri wa TAMISEMI, nampigia simu rais, na kwamba nyamazeni kimya, kuna jambo nalirekebisha. Bwana ameshuka mahali hapa. Baada ya hapo sikumsikia rais akisema nimekosea, sikumsikia waziri mkuu akisema nimekosea, bali niliwasikia wakisema endelea tu nyuma yako. Nikasema hapana, bora hata mngelikuwa mbele yangu, mimi niwe katikati yenu. Kwa hiyo nina baraka zote zote. Kwanza hata bila rais, haya mambo mengine ni aibu hata kumuuliza mheshimiwa rais. Mheshimiwa ametengwa na Jamhuri ya Muungano katika nchi hii kwa mambo mengi sana. Unamuuliza kuhusu wafanyabiashara wasiolipa kodi? Haiwezekani. Kwa hiyo kama mlikuwa mnafikiri mna watetezi, basi watetezi hao hawapo tena. Nilizungumza jambo nikakuta watu wanaondoka wakipiga kelele. Nirudie tu kusisitiza. Nirudie tu kusisitiza. Wale mliosaini mikataba, hakuna mtu yoyote atawasumbua. Hakuna yoyote atawasumbua. Wewe ni kuendelea tu kujilipia kodi yako kila mwezi. Ukielemewa unamfuata mkurugenzi, unamwambia bwana, wiki hii mwenzako nimeelemewa, nitalipa kodi mwisho wa mwezi. Ni safi kwa sababu kuna mkataba tayari. Lakini nyie mlikuwa wakati mwingi mnapenda kusumbuana. Na nimepita huko kwenye maduka, kuna maduka makubwa tu. Hivi kuna wanani gani wa kula hasara kwenye mtaji mkubwa kama ule? Kwa ndugu zangu wana SIDO, naombeni muwe mabalozi wazuri sana, kwamba ni kulipa kodi ni wajibu wetu. Kwa hiyo mtakuwa mnalipa 25,000 kwetu, 25,000 mnamlipa yule aliyejenga. Mmenielewa ndugu zangu? Na kwamba kama yule aliyejenga alikupangishia wewe na baada ya muda akatamani yeye kurudi tena kwa mfanyabiashara, ni kwamba kwa muda huu anayeingia mkataba ni yule anayefanya biashara. Na nielewa maana. Kwa hiyo yule aliyejenga kama anataka kurudi tena kuja kwa mfanyabiashara, maana mtajadiliana wewe na yeye, halafu mtakuja kwa mkurugenzi kama mnadhani mnataka kubadilisha mkataba. Sisi kwetu tunaruhusu. Kwa kama unataka wewe uliyepanga leo unataka kumrudishia aliyejenga, unakuja kwa mkurugenzi, tunabadilisha jina kwamba tunabadilisha kutoka kwa James atakuwa sasa Flora. Si unanielewa? Lakini yule aliyejenga 25,000 yake atakuwa anaipata mpaka aliyotumia kujenga itakapokwisha.
Mimi kwa jina naitwa Upendo Mwalukasa, ni mfanya biashara wa SIDO kwenye kizimba namba 339.
Hebu tueleze haya maamuzi ya mkuu wa mkoa, kwanza kuvunja uongozi, ninyi kama wafanyabiashara mmeyapokeaje?
Yametuumiza binafsi, mimi kwa mimi yametuumiza kuvunja uongozi, japo ni vyombo vya dola vimefanya, lakini kwa uelewa wangu mdogo, kwa muda aliyovunja uongozi, sisi ametuweka mikononi mwa nani? Ina maana tunaelea, hatuna uongozi, hatuna ulinzi. Soko letu halina ulinzi. Sasa hatujajua kufika Ijumaa nani anatulinda. Endapo hivyo vyumba vitavunjwa, nani atakaye wajibika?
Maana hivyo vyumba vitavunjwa bila uongozi kuwepo, na hatujui hao walinzi wapo au hawapo. Kwa hiyo mimi binafsi limeniumiza kuvunja uongozi kwa sababu wale viongozi tulikuwa tunawategemea. Na hata hivyo ametoa neno kwamba kufika saa 10 wamekamatwa. Na anavyosema wakamatwa hao viongozi ni kwamba hao viongozi waliitisha kikao kwamba jamani, hiyo hela milioni 10 tunayo mikononi, tunaenda kuchukua kwa Amosi Makalla, walishatuambia. Sasa ilikuwa ni watu kuwauliza hela yetu iko wapi? Badala ya kukamatwa, hela yetu mlisema ipo, iko wapi? Waulize badala ya kukamatwa kuweka ndani. Mimi nadhani langu mkuu wa mkoa alichokisema, kwa sababu ni vyombo vya dola, ni haki, lakini sasa sisi ametuweka wapi kama wananchi?
Sina kuongea mimi, nalia kilio tu.
Unalia nini mama?
Tunalia tumefungiwa soko wiki nzima. Tumefungiwa soko. Je, sisi tuna watoto wajane? Tuna watoto yatima. Je, anavyosema yeye anafungua soko na huku bado viongozi hatuwaoni. Viongozi hatuwaoni. Nani anatutetea? Ni nani atatutetea sisi? Na soko kila wakati linafungwa, kila wakati linafungwa.